Mara baada ya Loveness kuweza kutoweka katika anga la uigizaji kati yake yeye na Kelvin, kumekuwa na maswali mengi. Ni nani ambaye anaweza kukava hilo gap, yani kuiziba hiyo nafasi ambayo Loveness alikuwa akiicheza na Kelvin? Inafahamika kwamba Loveness mpaka muda huu tunapozungumza ni mjamzito, even hata kwenye episode ya mwisho ya penzi la mtoto wa bosi na dada wa kazi, kipindi anaolewa na Kelvin, kuna tukio la ndoa lilionekana pale, ujauzito uliweza kujichora kwa asilimia kubwa na wengi wakafahamu kuanzia hapo, na ndipo kikatokea kipindi cha sintofahamu mpaka sasa kwamba Loveness yu wapi, even Donta TV na wenyewe, kwa maana ya kwamba Loveness yupo signed under Donta TV, hawakuweza kutoa update yoyote kuhusu Loveness ni kipi ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ukimya unazua mengi ambayo yanaweza siku moja kuleta majibu ya kile ambacho tunakitafuta. Wanasema chokochoko muda mwingine huzalisha majibu sahihi. So mashabiki wakawa wanajiuliza ni combination gani ambayo inaweza kumata endapo Kelvin akaigiza na msanii wa kike ambaye ataikava nafasi ya Loveness. So mimi nimefikiri, nimeona huyu anafaa. Je, ni nani? Usiwaze. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali. Make sure na like video hii kisha unafinya na subscribe ili kupata update kwa wasaa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, kisha nikuoneshe msanii wa kike ambaye ndiye anachukua nafasi ya Loveness ambaye alikuwa akiigiza na Kelvin na mpaka sasa haonekani, hajulikani yupo wapi. Na ni vyema Donta TV wakapublish wakaandika Loveness yu wapi, walau mashabiki tufahamu. Hii ni mbaya sana. Kuna hii series inaitwa Ndoa Yangu. Huyu Mary ambaye kwenye series hiyo ndio jina lake, tunamfahamu kama Anna, ameweza kuhusika mara kadhaa kwenye series ya Penzi la Mtoto wa Boss akiwa ni kama agent wa mwanasheria ambaye alikuwa Kelvin amemtafuta kwa lengo la kumsainisha zile documents ambazo alihitaji umiliki wa mali zake zote ziwe chini ya Mama Kendi, kama nakumbuka, si ndio? Yes. Sasa tokea pale combination ya hawa watu wawili ikawa msupa zaidi, na Anna akaonekana kwamba ana uwezo mkubwa baada ya kufanya kazi yake vizuri. Sasa series ya Ndoa Yangu kwa sasa inamata, even hata ile First Love ya tulimwona Anna akiigiza vizuri sana, na huyu ndiye ambaye anaishika nafasi ya Loveness kwa sasa, kwa sababu uigizaji wake kwa mimi yuko vizuri. Sijajua kwenu mnasemaje, lakini nafikiri tukimtazama Anna jinsi ambavyo anaingia hasa kwenye hii series ya Ndoa Yangu episode ya pili mwishoni pale, ameingia na convincing fulani ya kuweza kutamani kuwa na Kelvin, na itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu hatutegemei kwamba mama yake na Kelvin kwenye ile series anaweza akamuua Mary kwa maana ya Anna, ili tuone uigizaji ambao unafana kwenye hizi combination. Kuna actress wengi ambao wapo kwenye Donta TV Company, kwa mfano kuna Maya, kuna Amina, hawa wote wako vizuri, lakini Anna anaichukua nafasi kwa asilimia kubwa. Ni binti moja umbo namba 8, smart kabisa, wanasema pisi imenyoka, lakini hayo sio ambayo yamenileta hapa. Cha msingi unapaswa kuelewa kwamba Mary ama Anna ndiye anaichukua nafasi ya Loveness katika swala la uigizaji. Na hizi ni miongoni mwa dondoo na tafakari juu ya kile ambacho mashabiki walikuwa wanatamani kuweza kukipata. Sasa ni jukumu lako kwenye comment section pako wazi, tuambie hii combination kwa jinsi ambavyo mambo yanakwenda, unaiona ikiwa smart au perfect, ama combination ya Anna pamoja na Kelvin haiko smart? Binafsi nimeshasema iko smart kwa sababu wanaendana, yani kuna vitu ukivitazama kwenye scene mambo yanakuwa sawa, na hii ndiyo fikra kubwa ya Kelvin ambayo ameamua kuitumia kwa sasa, na ndio maana hata kwenye baadhi ya thumbnails, yani picha zile zinazokaa nje ya video, ameweza kumtumia sana Anna akiwa naye karibu, kiasi ambacho kinanogesha ama kuvutia watazamaji kumtazama Kelvin akiwa na Anna, mwanamke mzuri mwenye shape namba 8, au sio bana? So mimi nitakuwa hapa nikikupatia update mbalimbali ili tuweze kuwa karibu kufahamu Loveness yuko wapi, anaendeleaje mpaka kitakapopatikana chochote kumuhusu yeye. Mimi nitakwambia. Make sure na like video hii kisha unafinya na subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. See you until the next time, but You may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond it if possible. Ciao.